Leo Atu Media tumemtembelea askofu mkuu wa makanisa ya Overcomers Power Center pamoja na makanisa ya End Time Harvest Tanzania, ambaye mwezi huu wa 10 amekuandalia ibada maalum ya kuwajali na kuwaheshimu wazee, ambapo ibada hiyo itafanyika Jumapili ya tarehe 13, itafanyikia katika kanisa la Overcomers Power Center linalopatikana Iringa mjini. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana mtangazaji. Nimesikia kitu ulichotambulisha, ni kweli kabisa ya kwamba tuko katika maandalizi kuelekea Jumapili hii ya tarehe 13 ambapo tumelenga kufanya tukio maalum linalohusiana na siku ya wazee duniani. Hii ni siku tarehe 13 ni siku ya wazee duniani ambayo imefanyika baraka katika nchi mbalimbali, lakini sisi tumeamua kuifanya tarehe 13 ya mwezi huu wa 10, na tunawakaribisha wazee wengi bila kujali dhehebu, dini, kutoka sehemu mbalimbali tunawakaribisha, na tunatarajia kwa uchache sana kati ya wazee 200 hadi 300 tutakuwa nao, kwa sababu tumeshirikisha viongozi. Lakini tumeweka kwenye mitandao yetu ambapo na tunaamini na tunaona mkono wa Mungu uko pamoja nasi. Wazee hawa, wazee ni watu ambao wana mateso mengi. Wazee unaweza ukakuta hawaoni vizuri, hawasikii vizuri, kumbukumbu pia zinapotea, kwa sababu kadiri mwanadamu anavyoishi muda mrefu, viungo vyake vinachoka, na viungo vinapochoka ndipo basi anapata pia magonjwa mengi ya kisukari, presha, magonjwa ya moyo. Ile nguvu kazi pia inapungua, anakuwa hana uwezo mkubwa wa kuzalisha. Lakini mzee, matumizi yake, mahitaji yake yanakuwa yamepanda juu kuliko alipokuwa kijana. Ndio maana unatakiwa utafute pesa ukiwa bado kijana. Kwa hiyo hazalishi, hana nguvu kazi, lakini anatakiwa ale zaidi, milo zaidi ya mitatu minne kwa siku, anywe maziwa. Lakini kibibilia, tukija kibibilia, hawa wazee wana baraka. Mzee ana baraka kwa sababu ameishi miaka mingi. Ile Mwanzo sura ya 27 kuanzia mstari wa kwanza tunaona ya kwamba huyu Isaka akiwa amepofuka, you can imagine, fikiria, mzee amepofuka, lakini anasema niletee chakula nile, nifurahi, nikubariki. Na huyu mzee huyu alikuwa na ng'ombe nyingi sana, maelfu ya ng'ombe, alikuwa na pesa, alikuwa na dhahabu, lakini anamwambia nenda kawinde, usichukue tu hapo mfugo na kunipikia chakula. Anataka amletee mawindo, nyama nzuri, ale, afurahi, ambariki. Na hapo ndipo alipobarikiwa Yakobo, huyu ambaye ni Israeli. Kwa hiyo mimi naomba nchi zetu za Kiafrika, Tanzania ikiwemo, tuwaheshimu wazee. Wazee wa Kitanzania wanaitwa ni wachawi. Wazee sio wachawi. Anaweza kuwa mchawi mmoja au wawili, sio kwamba wote wamekuwa wachawi. Nimesema walimu, mwalimu mmoja anaweza akabaka na akawa na tuhuma za ubakaji. Haina maana kwamba walimu wote sasa wamechafuka. Hapana, tuna walimu wazuri Tanzania katika mashule mbalimbali, kwenye vyuo, kwenye shule za msingi, kwenye sekondari, wanafanya vizuri. Vivyo hivyo wazee wana baraka na wanafanya vizuri, tuwaheshimu wazee.
Pengine ni kitu gani ambacho kimekushawishi kuandaa ibada hii ya kuwatunza na kuwaheshimu wazee? Tumeona kutakuwa na vipimo, wazee watapimwa bure, watapewa chakula, mavazi. Msukumo wako ulikuwa katika nini? Kwa nini wazee na sio yatima, sio wajane?
Labda nikwambie kwamba swala hili halijaanzia hapa. Nilifanya hivyo Dodoma, nilifanya hivyo Dar es Salaam, nilifanya tena Iringa. Kwa Iringa ni mara ya pili sasa. Kwa hiyo ni kitu kiko ndani yangu. Hizi huduma Mungu anatupa.
Yani kwa sababu wazee si wapo, unawaona tu, mzee anachechemea, mzee saa ingine hana nauli, anatembea kwa miguu, nani nayo labda uti wa mgongo umepinda, anatembea hivi, anajikokota. Unaona kabisa huyu mzee anahitaji msaada. Sasa nije kule ulikosema kitu gani kimenisukuma? Kilichonisukuma ni kutambua kwanza uwezo wa wazee ambao wametumikia taifa. Wengine wamekuwa waajiriwa wa serikali. Kwa hiyo wazee hawa tunawakaribisha na kuwapa chakula na kuwapa nguo na kuwapa, tunafanya hivyo. Tumehamasisha watu wengi na shukuru sana uongozi mkoa wa Iringa umekubaliana nasi, diwani yuko pamoja nasi, hata leo nimeongea naye, anawahusisha watu wengi lakini tumemhusisha mwenyekiti wa CCM wa mkoa na amesema anaangalia ratiba yake anaweza kufika, lakini kuna viongozi mbalimbali tu kwamba bungeni wanaenda bungeni sasa hivi, nadhani ingekuwa sio bunge hata mbunge tungekuwa naye hapa. Kwa hiyo kuna mambo haya ndiyo yamenisukuma
Pengine target yako ni wazee kuanzia wenye umri wa miaka mingapi?
kuanzia miaka 70
Kwa nini 70?
kwa mujibu wa umri wa Tanzania ni sasa hivi lifespan wanaita ni kati ya miaka 55, imeshuti kidogo imeenda mpaka 65. Kwa hiyo kidogo pengine tungeweka 60, wako wengi wanafikisha 60 saizi, ni wengi sana. Kwa sababu tutatoa nguo, tutatoa unga, mifuko, tutaandaa mifuko mingi, kama ikibaki tutawapa na hawa wa 60.
Okay. Wako baadhi ya watu huwa wana mitazamo hasi. Mtumishi wa Mungu anapoweka kitu kwamba tunaandaa tukio maalum la kuwajali na kuwatunza wazee, wengine huhisi moja kwa moja kwamba pengine mtumishi anatengeneza upigaji.
Mimi naomba Mungu atusaidie Watanzania. Watanzania wengi ni wapigaji wa pesa. Nimekaa Dar es Salaam, amsole wachungaji wa Dar es Salaam wako wengi ni wapigaji, hata mimi walinipiga pesa. Kwa hiyo swala la upigaji nalijua, lakini naogopa sana kwenye masuala ya Mungu. Ukiamua kufanya, fanya kwa ajili ya baraka za Mungu. Utaona kwamba hapa si tutatoa zaidi, tunatoa wala hatutawaomba sadaka hawa wazee, kwa sababu tunajua wako kwenye maisha magumu. Lakini kwa namna hiyo pia tunafundisha jamii ya Kitanzania, hebu tukio hili liwafundishe watu kwamba ziko baraka, kwamba wafanye mambo ambayo ni ya kiroho na mambo ambayo si kupata faida binafsi, lakini kupata kitu ambacho kitaweza kukubarikia wewe mwenyewe, na hiyo ni baraka sana.
Na tukirudi, ungepata nafasi ya kuzungumza na watumishi wa Mungu ambao ni wachungaji, manabii, wako maaskofu, kwa habari ya kuwa na kuiga vitu vizuri kama ili tukio la kuwajali wazee na wao kuwa na vitu mbalimbali, hasa vitu vinavyogusa jamii. Nafasi ya kanisa katika jamii iko wapi hasa katika nyakati hizi tulizo nazo?
Asante sana. Unajua kuna ile habari ya Msamaria mwema. Msamaria mwema iko kwenye Biblia. Yesu mwenyewe ndiye aliisema kwamba kuna mtu alipigwa na majambazi, wahalifu wakampiga. Walipompiga sasa, baadaye akatokea kuhani. Kuhani huyo maana yake ni mchungaji, akapita pembeni, au nawahi kwenye ibada. Akaja Mlawi naye akapita pembeni. Akaja Msamaria mwema. Msamaria maana yake sio mtumishi wa kanisa. Sasa ile fundisho Yesu alitoa kwamba kanisa linatakiwa kuwasaidia watu wenye shida, watu wenye matatizo, watu ambao wako kwenye tabu. Moja ya kazi ya kanisa ni kusaidia, sio tu kuchukua sadaka, ni kuangalia nani yuko kwenye shida. Kwa hiyo hiyo mimi naipenda sana, na tunafanya hivi kwa sababu tumewashirikisha watu. Maana nikitoa mimi peke yangu, manake ina maana baraka hizo zinaishia kwangu. Kwa hiyo tumelishirikisha kanisa zima na tumewakaribisha. Wachungaji wengi wanakuja, wengi watakuja, wachungaji, maaskofu, tumewapelekea vipeperushi Tunawakaribisha. Kwa hiyo naamini kwamba watafika, ingawa ni Jumapili, lakini hata kama watafika wengine kwa kuchelewa, lakini itakuwa ni kitu kizuri sana. Hapo tunaifanya kazi ya Msamaria mwema.
Pengine tutarajie matukio ya namna hii yakiwa kila mwaka au ni mara baada ya miaka kadhaa kupita.
Kwa kawaida ni kila mwaka, na sio kila mwaka. Kila mwaka ni hii ya wazee ambayo ni siku ya wazee duniani, lakini kwa kawaida ni kila wakati. Huwezi kusubiri mwaka ujao wakati umemkuta mtu pale amepigwa, hana matibabu, hana nini, amejeruhiwa. Yule Msamaria mwema alimsaidia. Lakini kuhani alikuwa anawahi kanisani kwenye ibada, kwa hiyo akapita pembeni.
Na wote wanaotutazama kwa wakati huu wakitaka kushiriki baraka hizi, wanashiriki kwa namna gani?
Ndio. Yeyote yule anayetaka kushiriki, tumeweka matangazo yetu kwenye media, kwenye redio, basi mtu anaweza akatuma kwa namba ya M-Pesa, ndio tumeitangaza zaidi, 0754 80 26 72. Mtu anaweza akatuma anachoweza, kama ni 5,000, 10,000, 50,000, 100,000. Hivi vitu vina baraka hata zaidi ya hapo.
Naam, huyo ni Askofu Dr. Boaz Solo kutoka katika huduma ya Overcomers Power Center na End Time Harvest Church Tanzania. Jumapili ya Oktoba 13 katika kanisa la Overcomers Power Center kutafanyika tukio kubwa na la kihistoria la kugusa mioyo ya wazee, kuwajali na kuwatunza. Wazee watapewa mavazi, chakula, lakini na fedha, lakini vipimo vitatolewa bure. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri.